Naam, Februari 10, 2024. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni moja ya exclusive interview kubwa, lakini pia tupo na mtu mkubwa pia. Kwa hiyo tuna mambo mazuri tunakwenda kuzungumza na ndipo na aliyewahi kuwa mbunge wa Singida Mashariki, lakini pia kwa sasa ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu, na tuna mambo mazuri pia tunakwenda kuzungumza naye. Hii ni moja ya interview kubwa kama nilivyokuambia. Kwa hiyo amekubali kukaa na sisi na nimshukuru kwanza kwa kukubali huu.
Asante, nashukuru na nikuhakikishie nitasubscribe kwa kubofya hicho kinini chekundu umekisema. Nita subscribe kwa Icon TV.
Nakushukuru sana. Kwanza nimefurahi kukuona muda mrefu, na tulikuwa tunazungumza hapa the way ambavyo kuna wakati unafanya kazi na watu lakini hujui kwamba hawa watu niliwahi pia kufanya nao kazi.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tumewahi kufanya kazi na wewe miaka mingi, lakini hatimaye sasa umerudi Tanzania baada ya mishikeshike mingi kutokea hapa, na leo umekubali pia kukaa na sisi. Kwanza unaendeleaje?
Niko vizuri alhamdulillah.
Ngangari.
Niko vizuri. Niko vizuri.
Bado na
Siko vizuri kama nilivyokuwa zamani kwa sababu na umri unakwenda kwenda, lakini niko vizuri.
nimekuona pia kwenye maandamano ukipambana pia, nikahisi kwamba yuko vizuri sana, lakini pia bado naona unaendelea kwenda nje, unakuja Tanzania, unaendelea kwenye bado matibabu yanaendelea.
Kimsingi matibabu yamekwisha. Kilichobaki ni uangalizi tu wa mara kwa mara wa madaktari. Kwa hiyo ninakuwa na appointment kila baada ya miezi mitatu, wanaenda wananiangalia, alafu naendelea na maisha. Lakini kusema kwamba bado natibiwa, kazi ya matibabu ilishakamilika.
Nataka nifahamu Mheshimiwa Tundu Lissu, najua kama Chadema mlikuwa na mambo mengi na mna mambo mengi sana, na tumeshuhudia mkiwa na maridhiano, mkikaa kwenye kikao cha maridhiano. Mimi nilikuwa nataka nifahamu kwenye maridhiano yenu nini hasa zaidi mlikuwa mnakijadili, kwa sababu kabla sijasikia kutoka kwako tumemsikia pia Kinana akiwalaumu kwamba maridhiano yenu yamekwama, lakini akatoa sababu vile ambavyo watu tumeweza pia kusikia. Nyinyi mlikuwa mnaenda kwenye maridhiano kwa kipi hasa zaidi?
Hicho kinachoitwa maridhiano yalikuwa ni mazungumzo ya namna ya kutatua matatizo hayo niliyoyasema ya msingi ya taifa letu. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia namna ya kurejesha mchakato wa katiba mpya, la kwanza, kwa sababu mchakato wa katiba mpya waliuzima wana CCM wakati wa Kikwete 2014. Pili, tulikuwa tunazungumza mabadiliko katika mfumo wa uchaguzi ili kuhakikisha kwamba matatizo ya mfumo wetu wa uchaguzi kama yalivyojionyesha wazi mwaka 2019, tuna wenye viti wa vijiji na mitaa nchi nzima wote ni wa CCM na wote hawajachaguliwa na mtu yeyote. Hakuna mtu aliyepiga kura. Kwa tuna utawala ambao haujachaguliwa, hauna uhalali wowote wa wananchi. Tuna bunge lililochaguliwa ambalo ukilinganisha idadi ya kura zilizopigwa na kwa wabunge jimbo kwa jimbo nchi nzima, na hizo kura zipo zimechapishwa na tume, ukalinganisha na ripoti ya tume inavyosema wangapi walipiga kura kwa wabunge, jumlisha za zilizopigwa kwenye kila jimbo ambazo zipo, jumlisha na zilizopigwa ambazo tume inasema watu wangapi walipiga kura kwa wabunge, kuna tofauti ya takriban kura milioni 3. Kuna kura milioni 3 za ziada, kura feki. Unanifahamu? Ukihesabu ya kila jimbo Na rafle kura milioni 11 watu walipiga kura za wabunge. Hizo ni kwa kujumlisha jimbo moja hadi la 264. Ukiangalia kwenye ripoti ya tume waliomkabidhi Rais Samia mwezi Agosti 2021, wanasema waliopiga kura za wabunge ni milioni 14. Hizo milioni 3 ni kura za maruhani zilizoongezwa na tume ili kuwashindisha wana CCM. Unanifahamu? Kwa sababu wameshinda asilimia 97 ya 98 actually ya viti. Sasa hiyo inakuambia wazi kwa kuangalia hiyo tu, na hizi ni takwimu za tume. Inakuambia kwamba hakukuwa na uchaguzi pale, kulikuwa ni wizi tu. Kura za rais ziko wapi? Sheria ya uchaguzi inasema hivi, baada ya tume kutangaza matokeo itawajibika kutangaza kwenye gazeti la serikali matokeo hayo jimbo kwa jimbo nchi nzima. Ya madiwani yapo kata kwa kata nchi nzima, ya wabunge yapo jimbo kwa jimbo nchi nzima, nchi nzima pamoja na Zanzibar. Ya rais wa Zanzibar yapo jimbo kwa jimbo Zanzibar. Matokeo pekee ambayo hayapo ya uchaguzi wa 2020 ni matokeo yaliyomfanya Samia Suluhu Hassan anajiita rais sasa hivi. Hayo hayapo na hayata, pengine hatutakaa tuyajue, kwa sababu sheria ya uchaguzi inasema baada ya miezi sita, baada ya uchaguzi tume itaharibu nyaraka zilizotumika kwenye uchaguzi. Kwa hiyo rais alichaguliwa na nani? Kura ziko wapi? Huo uthibitisho kwamba alichaguliwa ziko uko wapi? Aonyeshe jimbo moja tu, moja tu, hakuna. Sasa huo ndio mfumo wetu wa uchaguzi. Tuna watu ambao wanashikilia madaraka ya nchi ambao wamepatikana kwa uchaguzi wa uliochafuliwa kupita maelezo. Kwa tulikuwa tunazungumzia habari ya namna ya kurekebisha mfumo wa uchaguzi ili tuwe kweli na chaguzi, tusiwe na uchafuzi wa aina hii. Kwa haya masuala makuu mawili ndio yaliyokuwa masuala ya maridhiano. Sasa kuna mambo mengine ambayo yamekuja kuingizwa na zungumzwa kuwa ni mambo ya maridhiano, lakini yalikuwa ni masharti ya kuanza maridhiano. Maswala kwa mfano tuliyatoa sisi, niliyatoa mimi kwa Rais Samia nilipokutana naye mwezi Februari 2022 Ubelgiji.
Yaani hao masharti aliyatoa nani
Nilimwandikia list ili twende tuzungumze.
ili mkae kwenye maridhiano
Nikamwambia hatuwezi kuzungumza tukiwa wafungwa, haiwezekani. Huwezi tukazungumza mwenyekiti wetu yuko ndani na wanachama wetu nchi nzima kila mahali wako magerezani, na tunakabiliwa na kesi za uongo kila mahali, na vyama vyetu vinapigwa marufuku kufanya siasa kama inavyotakiwa na sheria, na kuna watu wanaitwa wabunge wa uongo, mmewapeleka bungeni nyie, wako bungeni. Kwa tulimwekea masharti, unanifahamu? Na tuliyaweka si tu hayo niliyomwambia Samia tarehe 17 Februari 2022, lakini tulikuwa tumeyaandika vile vile, manake walianza kutufuata kwa haya mazungumzo tangu 2021. Unakumbuka kulikuwa na mkutano fulani Dodoma, mkubwa, walitualika tukakataa, tukasema hatuwezi.
ule wa vyama vya siasa?
Ulikuwa wa msajili, ni walikuwa wanataka watuvute, watuingize, waje waonyeshe na Chadema walikuwepo, mwenyekiti wao yuko, lakini walishiriki. Alafu mnaenda kule mnashirikishwa na vyama vile vingine vinavyopigiwa na kura ya watu watano nini nini nini, mna vyama vya siasa vimekubali. Kwa tulikataa, na tulikataa kwa sababu hizi hizi. Hata ukiangalia kwenye YouTube utakutana na kauli zetu tulizozitoa wakati huo. Tuliitwa kwenye vikao vya TCD, kataa, tukaambia haiwezekani, hatuwezi tukaendesha mambo azifu hali ni ya kawaida wakati hali sio ya kawaida. Wafungwa huwa hawana haki ya kuingia kwenye majadiliano na watu walio huru, sio, haiwezekani. Tunataka tuwe na uhuru wa kisiasa, viongozi wetu waachiliwe, wanachama wetu waachiliwe, tufutiwe makesi ya uongo haya.
Ndio tuingie kama kwenye nini? Kwenye maridhiano. Sasa haya yalikuja kuvurugwa baadaye yakafanywa kama ndio sehemu ya mazungumzo ya maridhiano, lakini yalikuwa sisi mwanzo tulikuwa tumeyaweka kama preconditions, masharti ya kuanza maridhiano. But anyway, na hayo yakawemo vile vile. Kwa hiyo ukizungumza mambo tuliyoyazungumza kwenye ya maridhiano ni hayo: katiba mpya, mfumo mpya wa uchaguzi, kuachiliwa kwa wafungwa wa kisiasa, kufutwa kwa kesi, COVID-19, hawa wabunge 19 hawa wanaoitwa wabunge, kuondoa zuio haramu la mikutano ya kisiasa. Hayo ndio tuliyoyazungumza katika hicho kipindi cha maridhiano.
Na issue ya ruzuku nayo ametaja.
Na ruzuku, yes. Na ruzuku tulipoanza kuzungumza na tukafikiria kama sehemu ya kuonyesha nia njema ya nani ya mazungumzo, tukasema basi tupewe hela yetu kwa sababu ruzuku inatokana na matokeo ya uchaguzi yaliyotangazwa. Tulikuwa tumeigomea kwa sababu kulikuwa na matatizo mengine yote haya. Kwa hiyo tulipoanza mazungumzo tukasema kama sehemu ya kuonyesha nia njema yetu tufanye nini? Tuanze kuchukua ruzuku yetu. Kwa hiyo tuliiandikia barua kuiomba tuipewe, na wakakubali. Hawakuwa na sababu ya kuikataza, kwa sababu sheria inasema kila chama kinachopata 5% za kura halali za wabunge kinastahili kupata ruzuku. Sasa sisi tulikuwa tumepata 17% kwa mujibu wa tume yao. Kwa tuliiomba kwa wakati huo. Sio fadhila. Wanaizungumza as if tulipendelewa. Tulipozungumza hilo swala la ruzuku, Kinana alituambia hivi, huyu Kinana anayelalamika sasa hivi na ruzuku amepewa, alituambia hivi, daini zaidi, kwa sababu hii ruzuku mnayopewa hii sio stahili yenu, inatokana na uwizi wa uchaguzi tulioufanya.
Nani aliyesema?
Kinana, Abdurrahman Mohamed Kinana, makamu mwenyekiti wa CCM, alisema daini zaidi. Unanifahamu? Tukadai zaidi, tukajibiwa kwamba sasa hiyo ya ziada itaandikiwaje, maelezo yake yatakuwaje? Manake sheria inasema unapata ruzuku kama umepata 5% ya kura za wabunge, au umepata wabunge wa majimbo, au umepata madiwani wa kata. Hii ambayo ni ziada ya hiyo iliyofanya nini, iliyohesabiwa na msajili, inayotokana na matokeo ya uchaguzi, hiyo ya ziada tutaiandikiaje? Tukiulizwa na nini, na mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali, hii hela ya ziada imetokana na nini? Utasema imetokana na kwamba tuliwaibia uchaguzi? Huwezi ukaandika hivyo. Kwa hiyo ilikataliwa. Lakini tuliandikia kwa sababu Kinana alituambia tuidai. Sasa kwa sababu tuko kwenye maridhiano, mnahitaji mlipwe fidia, mmefanyiwa mambo mabaya. Kuhusu mimi mwenyewe aliniambia hivi Kinana, ananiambia kwa nini hudai haki zako za miaka 5 ya ubunge? Kwa sababu kila mtu anajua uliondolewa kihuni tu.
Anasema Kinana.
Kinana. Nikamwambia bwana, mimi nadai zile ambazo naweza nikazitolea maelezo na yakasimama mahali popote, mahakama yoyote nchi hii. Nikiweka hayo mengine nitaulizwa, lakini ulifukuzwa na kufukuzwa kwako hakujawahi kutenguliwa na mahakama, unataka hela ya ziada ya nini? Unanifahamu? Mimi sikuomba. Unanifahamu? Sasa kwa hiyo hayo ndio yalikuwa masuala ya nini ya maridhiano. Tumeandika haya mambo yote tunayozungumza, tumeyaandika kwenye nyaraka. Unanifahamu? Hatukuwa tunaenda kuzungumza kama kikao cha kahawa. Tulikuwa tunaenda kuzungumza, tunapelekeana, tunabadilishana nyaraka. CCM walikuwa wanaandika nani, wanaandika misimamo yao sana. Lakini sisi kila tulichokizungumza tumekiandikia nyaraka.
Mwisho tukawaambia wana CCM, wajumbe wa CCM kina Kinana hawa, jibuni hoja zetu kwa maandishi. Na walipojibu walikataa hoja zetu zote zote kwa maandishi. Hatukuwahi kuzungumza habari ya rais anadhalilishwa. Haijawahi kuwa sehemu hata siku moja ya vikao vyetu.
Kile alichokisema kwamba kwenye vikao vyenu pia mlikuwa mnamtukana rais.
Ndio nasema haijawahi kujadiliwa, haijawahi kuwa hoja, haijawahi kuwa hoja ya maridhiano, haijawahi. Hoja ni zile tulizoziandika na wao wakazijibu. Hii kauli ya kwamba tulikuwa tunamdhalilisha ni kauli ya uongo ya huyu mzee, uongo, kauli ya kutunga ili kuficha sababu halisi ya nini, ya kukataa maridhiano. Tukikutana nao nje ya mahali ambapo watu kama wewe hawasikilizi, wanatuambia nyie tukubali hayo manani yenu, tutakuwa madarakani. Hatuwezi tukakubali. Tumekaa kwenye vikao vya chama chetu tukasema hii haikubaliki.
Mheshimiwa Tundu Lissu, maridhiano yenu yalikuwa ni ya kimya sana. Watu wanajiuliza, kwenye makubaliano yenu mlipanga kwamba maridhiano yenu yawe ya siri?
Ndio. Tulikubaliana mapema kwamba mazungumzo yetu yatakuwa ya faragha, na kama kuna haja ya kusema hadharani tutatoa kauli ya pamoja. Ndivyo tulivyokubaliana. Tunaweza kuwa tulikosea, na kukosea ni ubinadamu. Tunaweza kuwa tulikosea kwa sababu haya maswala tuliyokuwa tunayajadili ni maswala ya nchi yetu, ni maswala yanayowahusu wananchi wetu wote, ya kupaswa kuwa mambo ya siri. Unaweza mkajifungia ndani kwenye kikao, mnazungumza mambo ambayo yanajulikana, mnayazungumza mambo gani, lakini sharti watu wajue kwamba vitu vinavyozungumzwa ni vitu gani, hata kama hawasikilizi huko ndani Lissu amesema nini. Kikao kinaweza kikawa faragha, lakini issues, maswala yanayojadiliwa hayapaswi kuwa faragha, hayapaswi kuwa siri kwa wananchi, kwa sababu ni maswala yanayowahusu wananchi na nchi yao. Kwa hiyo inawezekana tulikosea kufanya hata maswala haya kuwa siri. Nikisema hivyo nitaongeza vile vile kwamba tulijitahidi mara kadhaa kutoa kauli. Mimi nimezungumza hadharani mara mbili au tatu kuelezea kwa ujumla mambo ambayo tulikuwa tunayazungumza, lakini hiyo kwa kweli ilikuwa ni kwenda kinyume na mapatano, kwa sababu mapatano yalikuwa kila kitu ni faragha. Na nafikiri hilo ni somo la kujifunza la kwa siku za baadaye. Kinana anazungumza haya anayozungumza sasa hivi kwa sababu ukweli ni kwamba hatukuwa tumesema wazi maridhiano tunajadiliana vitu gani. Ndio maana anafanya nini? Ndio maana anapotosha sasa hivi. Angekuwa na watu wangekuwa wanajua ajenda ya maridhiano ni vitu gani vinazungumzwa, katiba mpya, mfumo mpya wa uchaguzi na nini, asingepata nafasi ya kupotosha kama anavyopotosha sasa hivi. Kwa hiyo hilo ni somo ambalo tunahitaji kujifunza kwa ajili ya mazungumzo ya baadaye. Mazungumzo yatakuja tu, yatakuja tu, kwa sababu matatizo ya kimsingi ya nchi hii yanaongezeka, sio yanapungua. Kwa hiyo tutafika mahali tutakwama, tutarudi kwenye meza ya nini ya mazungumzo.